Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Bana, kwenye uzinduzi wa wimbo wa Kayumba hapa Tabata Hotel tuko na brother Ada. Brother, inakuwaje?
Fresh kama kawa, burudani.
Kama kawa. Naona umependeza sana bro.
Shukrani ndugu yangu.
Okay. Hongera sana kwa kuwepo kwenye usiku huu hapa. Vipi? Why uko hapa usiku?
Nimekuja kwenye shughuli ya mdogo wangu kwa sababu Kayumba mimi ni mdogo wangu kabisa. Najua kuna baadhi ya watu wengine ambao wanafahamu kuhusu mimi na Kayumba na kuna wengine hawajui, lakini hii ni kwa sababu ya mimi ni brother yake ambaye mimi ndo nimevumbua kipaji cha Kayumba. Yaani mimi ndo niliweza kumfunza baadhi ya vitu vingi sana kwenye muziki, kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mwanamuziki. Ni mtu ambaye ni support kubwa sana ya kwanza kwa Kayumba. So lazima mimi niwepo katika hii sehemu. Yeah.
Kulikuwepo na stories za kwamba mdogo wako kuna wakati alitamaniwa Kings Music. Hizi hapa ulizipataga wewe kama kaka?
Lazima nijue kila kitu kwa sababu mimi ni moja ya familia ambayo hakuna kitu ambacho anaweza akakifanya mimi nisijue. Lakini naamini kuna baadhi ya vitu ambavyo viwili vitatu ambavyo vilikuwa kwenye makubaliano vilikuwa tofauti, lakini naamini vikikaa sawa kila kitu kitaenda sawa. Yeah.
Kwa hiyo hizo stories za kwamba alikuwa anatakiwa pale kwa Alikiba zilikuwa za kweli au?
Ukweli ni lazima kwa sababu Kayumba ni msanii mzuri. Kayumba ni msanii mkubwa. Kayumba ni msanii mwenye kipaji kikubwa zaidi ya vile ambavyo watu wanavyofikiria. Na wanaojua muziki wanajua nini ambacho anachokifanya. Na ndio maana hata Kings Music, na sio Kings Music tu, hata WCB na baadhi ya lebo zingine ambazo kubwa zilikuwa zinamhitaji. Ila changamoto inakujaga kwenye makubaliano ndio inakuwaga tofauti, lakini kwamba ni msanii mkubwa na anatakiwa sehemu nyingi sana. Yeah.
Kwa ni kweli kwamba WCB na Kings walikuwa wanamtaka, lakini kuna mambo hayakwenda sawa?
Yeah, iko hivyo.
Lakini kama brother, wapi ambako unaona kulikuwepo afadhali kati ya hizo record label mbili?
Kwenye records label hizo ambazo mbili ni yeye sasa maamuzi yake, kwa sababu kila mtu huwa anaamua biashara yake aipeleke wapi. Kwa sababu mimi naweza nikawa ni brother, lakini yeye akawa na kitu ambacho cha ziada kwa kulingana na kile ambacho anachokifanya. So yeye labda akiwepo ndo anaweza akajibu.
Okay. Wewe pia unaimba Ada, lakini hatukuoni kwenye mfumo ukijaa kama Kayumba. Shida nini hasa?
Kwa sababu kuna baadhi ya muda ulifika, kuna vitu nilikuwa navifanya vya kifamilia. Lakini kwa sasa hivi tuko pamoja na tunaandaa vitu vingi sana, na wategemee kuna EP ambayo naachia mwakani ambayo itakuwa na watu wengi tofauti tofauti akiwepo mdogo wangu. Naamini kila mtu atajua nini ambacho nachokifanya, kwa sababu hii si project moja tu, na kuna project ambayo niliachiaga mwanzo inaitwa Ananita. Kwa mtu ambaye anafuatilia muziki anaijua Ananita, ambayo nimefanya na Kayumba pia. Yeah.
Nini ambacho unaweza kuambia mashabiki wa Kayumba sasa hivi na wa muziki wa Bongo Flava kwa jumla?
Bwana Kayumba amewaletea muziki tofauti na vile ambavyo wao walivyodhania. Kayumba sio Kayumba yule ambavyo wanaomjua. Kayumba sasa hivi ana kitu tofauti ambacho wasubiri tu vitu vizuri na burudani nzuri. Yeah, yani chakula safi. Iko hivyo yani. Yeah.
Okay, kwenye audio launch yako ambayo ulifanya hapa Tabata, ulimtambulisha baby mama wako mwishoni kabisa kwenye keki na watu wakaja juu kwamba kwa nini umemtambulisha mwishoni wakati ilibidi wakati wewe umepanda kwa mara ya kwanza stejini upande naye. Kwa nini ulimtambulisha mwishoni?
Kwa sababu ile ilikuwa ni kwa ajili ya kazi. Sipendi sana masuala ya kazi nikaingiza na familia yangu. Ni vitu viwili tofauti. Kama ingekuwa ni issue ya kawaida tu ya familia, mngemuona amepoa pale. Lakini kama familia alikuwepo pembeni, lakini ile ilikuwa ni kazi. Kwa alikuwa mwishoni baada ya kazi kuisha. Yeah.
Msanii Aslay ambaye alikuja kwenye audio launch yako, ulisema yeye ni familia moja na Kayumba, lakini leo kwenye banners, lakini pia hata watu ambao wako invited hatujaona picha ya Aslay. Nini hasa ni chanzo?
Aslay yupo kwenye show na Kayumba mwenyewe anajua. Walishaongea kila kitu kwa sababu sisi wote ni familia moja. Si umeelewa? Aslay yupo kwenye show na kama angekuwepo yupo mjini, sidhani kama angekosa kuwepo hapa. Lazima angekuwepo. Yeah.
Basi nakutakia siku njema mwanangu, kale bata sana huko ndani.
Bwana burudani.
Hizi ngoma mbili, ngoma gani ambalo lina mdundo wa kimataifa?
Yani hapo siwezi kuzungumza ina mdundo kimataifa ipi yenye mdundo wa kimataifa kwa sababu yote ni miziki na yote ni miziki mizuri. Unajua nyimbo kuwa international sio sound. Nyimbo kuwa international ni promotion ya worldwide. Kwa Kwa hiyo ukiniambia kwamba hii sound ndio international nini, hizo mambo zilikuwa zamani.
Okay.
Kuna watu wanaimba Kiruga huko, Waspanyola wanaimba hatujui sisi, lakini wako international, si ndio? So nafikiri international ni mtu anavyofanya promotion, sio kwa sababu mziki gani umepigwa.
Lakini kwa ngoma hizi mbili unahisi ngoma gani kali?
Zote kali kabisa.
Zote kali. Mafia, ikitokea collab ya Alikiba na Diamond, producer gani wewe unahisi anaweza akawa bomba kabisa kuipika?
Sitamani itokee kwa sababu itaua mziki wa Bongo Flava.
Utamani collab ya Alikiba na Diamond itokee?
Kabisa sitamani kwa sababu itaua ile kitu ambacho tunakifeel cha kwamba hawa ni washindani halisi. Yaani waga wanatokea washindani wengine wa Diamond na mtu mwingine, lakini Alikiba na Diamond ndo washindani halisi ambao
Kwa hiyo wasije wakapatana.
kupatana inawezekana wanapatana, sisi hatujui, lakini wakifanya wimbo maana yake watakuwa wame let down sana sisi mashabiki zao. Yes.
Na unahisi hata soko la maproducer linaweza kuwa affected kwa namna moja ama nyingine kama wale wawili wakifanya collab?
No, sisi maproducer tunachoshukuru Mungu, Mungu ametupa uwezo wa vitu vimebalansiwa. Kwa hiyo kitu kinaweza kikafanyika huku, mtu producer mmoja anaweza kufanya nyimbo na Diamond, akafanya nyimbo na Alikiba na kusiwe na madhara yoyote. Lakini tofauti na kwa wasanii. Wasanii wenzetu wajue ndo wanaokaa mbele, sisi tunakaa nyuma. Wenyewe ndo big deal.
Okay. Na unahisi ni msanii gani unaweza kuenjoy sana kufanya naye kazi kati ya Alikiba na Diamond?
Yes. Wote wana vipaji. Hauwezi kuwa msanii A-list hauna kipaji. Kwa hiyo kwa sababu wana kipaji, wote ni wasanii wazuri kwangu na enjoy kufanya, japo kati ya hao uliowataja mmoja nishafanya naye kazi. Kwa hiyo na enjoy kwa sababu ni watu wana vipaji sana.
Mimi nilikwambia leo nitakupiga manondo kama yote. Bwana, kuna stories za kwamba producer hawafanyi kazi vizuri mpaka wawe na konyagi pembeni. Ni kweli?
Bahati mbaya sana mimi kaka ni moja ya maproducer ambao hawatumii kilevi cha aina yoyote. Nikisema kilevi cha aina yoyote, yani chochote. Mimi naweza nikanywa maji, nikala chakula, nikapiga beat, nikamix, nyimbo ikatoka, wimbo ukaiti.
Hivi Mafia ana tofauti na producer yoyote hapa Bongo?
Mimi na unique yangu, ndio maana umeona kuna beat hapo ukiplay sound ya Mafia unajua huyu hii nyimbo hii kapiga Mafia. Hiyo ndo Mafia.
Nauliza beef.
Beef hapana, sina beef na mtu.
Ulishatembelea Pluto HQ kwa S2kizzy?
Si mtu wangu wa karibu, kwa hiyo sijawahi kufika.
Lakini magoma ya S2kizzy unayasikia?
Nasikia.
Na anasema yeye ndo producer namba 1 East Africa kwa sasa. Unalizungumziaje?
Yeye ni producer namba 1 East Africa. Perception haizuiliwi. Inawezekana sawa kwa upande wake. Yeah.
Inawezekana?
Sawa kwa upande wake.
Ngoma gani ya Bongo Flava ambayo sasa hivi Mafia unaikubali sana?
Ngoma Bongo Flava mbona naikubali sana. Napenda kuna baadhi ya production ambazo zinafanywa, kuna kompa ambazo zinafanya kompa Bongo Flava, kuna mapiano zinafanya mapiano Bongo Flava. Unajua Bongo Flava ni mziki mpana sana. Naweza nikapiga hata hip hop Bongo Flava. So zipo nyingi na zote na enjoy.